Kwa majina naitwa Digna Masawe, ni mtaalamu wa mboga mboga na matunda kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Meru. Halmashauri ya Wilaya ya Meru imepata mradi wa TANSHEP, ambao mradi huu kwanza kirefu chake TANI Tanzania, SHEP ni hiyo approach au hiyo mbinu ya kuwezesha wakulima wadogo wadogo katika kutafuta soko kwanza kabla hawajaingia shambani. Na mradi huu tumeupata mwaka jana mwezi wa kwanza, na tumeshafanya nao kazi mwaka mmoja na tumeona una matunda makubwa. Kwanza kabisa mradi huu umepewa halmashauri mbili katika mkoa wa Arusha, Karatu na Meru. Na hii ni kwa sababu walifanya kama kushindanisha, na katika mkoa wa Arusha tukaweza kupata tu wilaya mbili. Na katika wilaya yetu ya Meru tumeweza kufanya katika vikundi 10 ambavyo vina mchanganyiko wa vijana, wanawake na baadhi ya wazee. Na mradi huu umeweza kufanya kazi, na kwa sababu tumeanza kwanza kufanya utafiti wa awali, baseline survey, na tukaanza shughuli ya kwanza kabisa tukafanya utafiti. Tulitoa elimu kwa vikundi vile 10 na tumeweza kuwafundisha jinsi ya kufanya utafiti wa soko kwanza kabla ya kuingia sokoni. Slogan yetu ni anza sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi. Na tulivyofanya utafiti wa soko, tulienda na wakulima bega kwa bega sokoni. Tukaona, je, tunapozalisha wakulima lazima tujue kwanza, je, yule muhitaji wa sokoni anapenda nini? Kwa mfano nyanya. Tulienda sokoni Kilombero, tukaona kwamba nyanya inayopendwa sana ni aina ya Asila, variety inaitwa Asila. Ukiipeleka pale sokoni huwezi kujadiliana na mtu mara mbili. Lakini pia lengo la huu mradi wa TANSHEP, wanataka wapunguze ule wizi unaofanyika sana na dalali. Yaani mkulima aende sokoni mara kwa mara, hata kama ukishaenda kabla ya kuingia shambani, lakini mara kwa mara uwe na mazoea ya kuendelea kufanya utafiti ili kuweza kumuondoa yule dalali ambaye anasemekana kwamba anamuibia sana mkulima. Kwa hiyo tuliweza kuona kwamba Asila ukizalisha, ukienda mkulima na hiyo nyanya sokoni kuuza, hakuna wa kufanya majadiliano ya kusema punguza punguza. Lakini ukienda na nyanya nyingine, yani majadiliano yanakuwa mengi, wanakushusha bei. Na tumefanya utafiti huo katika mazao mengi, kuna vitunguu, tumefanya pia kwenye bogalishe, tumefanya marage machanga na hata Chinese cabbage tumefanya kwa kwenda Dar es Salaam na wale wakulima wa kijiji cha Loita Nkwamala, ambapo yupo pia kijana mmoja ambaye atatoa kama success story kwa dakika fupi ili kuonyesha kwamba ni jinsi gani TANSHEP imeweza kufanya kazi na kuanza kuleta mafanikio. Na shughuli nyingine ambayo tumeweza kufanya, hii project imeweza kuwaunganisha wadau mbalimbali na vikundi vya wakulima. Tukakaa kama tulivyokaa leo hapa, tukajadiliana na wadau, wakulima na wadau, tukaona ni jinsi gani basi tunahitaji kupata huduma ya karibu kutoka kwa wadau, tofauti tu na ile kuchukulia kama huyu mdau wa mbolea ananiletea mbolea feki. Lazima mkae pamoja mjadiliane. Na tumeona tuna wadau kama 13 ambao pia tunafanya nao kazi katika hivi vikundi vyetu 10 kwa halmashauri ya wilaya ya Meru. Lakini pia shughuli nyingine ambayo imefanyika na huu mradi kwa kuweza kuwawezesha wakulima kutafuta soko kwanza kabla ya kuingia shambani, tumeweza pia kuandaa mikakati ya jinsi gani mkulima atakavyofanya kilimo bora anapoingia shambani. Tunaposema unatafuta soko, unaangalia ubora wa kile ambacho unatakiwa uzalishe ili mtu akupe bei nzuri ambayo inakulipa kama mkulima. Lakini wakati wa uzalishaji lazima tuhusishe wataalamu kama wenzangu walivyosema, tutumie wale maafisa ugani ambao tulionao kwenye kata na vijiji. Hata kama haitoshi, kuna hao wadau tumewaunganisha, lazima uulize kitu hiki kinafanyika vipi kwa usahihi ili kuweza kupata bidhaa bora. Bidhaa bora ndiyo inayovuta, ndiyo inayokupa bei nzuri, ndiyo inayokufanya wewe usihangaike kutafuta soko, mtu anakufuata ulipo. Kwa mfano, mimi ni mtaalamu lakini nimeanzisha mradi wa kuzalisha papai za muda mfupi, na papai yangu huwa sitafuti soko. Baada ya kufanya mbinu ya kujitangaza kwenye WhatsApp, Kwenye mitandao mbalimbali na ninakuwa nayo kwenye kitalu na nimeizalisha kwa ubora wa hali ya juu. Papai yangu haiwezi kulingana na papai au mche wa kitalu kingine chochote. Ni kwa sababu ninazingatia elimu ya utaalamu wa hali ya juu, na miche nikipita nayo barabarani nimebeba hivi, naambiwa niuzie hapa hapa, hata kama utaniuzia 5,000 mche mmoja. Kwa hiyo kuzingatia utaalamu katika kuzalisha au kufanya kilimo chenye tija ni muhimu sana, kwa sababu unapozalisha bidhaa bora inavuta. Unapokuwa na kitu kizuri, mtu hahitaji kuuliza maswali mengi, kinavuta. Kwa hiyo unapata soko hapo hapo. Kwa mfano, zipo mbinu mbalimbali nyingine wametushirikisha pia katika kufanya utafiti wa soko. Kwa mfano, nimesema matangazo, kujitangaza, lakini pia kufanya promotion, yani ile kutoa vitu ambavyo unavifanya ili watu waweze kuona kwamba hiki kitu ni kweli kinafanyika. Kwa hiyo kwa kutumia huo mradi unaofanya wa papai, mimi haujanisumbua kwenye soko kabisa. Ninapokea oda mbalimbali hata siwezi kuzimaliza. Ni kutokana na ubora wa papai inayozalisha na hakikisha imetoka ikiwa haina magonjwa, ina upana, shina lake ni pana na inavuta wateja. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa na tulichokiona katika mafanikio ya hii Township, kwanza ni kuenda kuangalia ni bidhaa gani ambayo inapendwa na wateja. Na ukishajua unaenda sasa kutafuta mbegu, alafu pia unahusisha wataalamu, unazalisha kwa ubora wa hali ya juu, unaweka mikakati kama TAHA walivyosema. Lakini pia katika mbinu nyingine ya kutafuta masoko ni katika pia kuangalia ni mbinu gani mbalimbali ambazo zinatumika kupata taarifa za masoko. Kwa mfano TAHA wanayo program moja, sijui kama wameihusisha, ambayo inaonyesha ukibonyeza hizo namba inakuletea taarifa ya masoko ya kila wiki, ili kujua kwamba hivi ninauza hivi, hii bei ni sahihi, je, inanipa faida. Lakini pia kuweka kumbukumbu za kile unachokizalisha kila siku. Lazima uwe na kumbukumbu, umenunua mbegu kiasi gani, shilingi ngapi, unaweka mbolea gani, ni shilingi ngapi. Uwe na daftari la kumbukumbu. Unapofika kuuza lazima useme nikiuza kilo moja 5,000 itanilipa, nitapata faida na nitarudisha gharama za uzalishaji. Kwa kweli muda niliopewa ni mdogo na mambo ni mengi, naomba tu kwa haraka haraka nimalizie hapo, lakini ningefurahi sana kama mngempa nafasi yule mkulima kijana atoe success story kwa ajili ya hiyo township ambayo tumefanya. Asante.
Sawa, mkulima.
Kwa majina naitwa Lawrence Mbise, ni mwanakikundi kutoka kikundi cha Nkwamala Meru Agricultural Group, ni mnufaika wa mradi wa TANSHEP. Kabla ya mradi wa TANSHEP tulikuwa tunalima tu bila kuzingatia taratibu za masoko. Yaani unalima una sehemu ya kwenda kuuzia, tunalima tunalishia ng'ombe. Lakini baada ya TANSHEP tukapewa elimu ya utafiti wa masoko. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wa kikundi nawakilisha kikundi kama mtafiti wa masoko, tulienda pale Kariakoo tukafanya utafiti kuhusiana na soko la Chinese cabbage kwa mnunuzi wa jumla. Alitueleza yafuatayo kwamba anakueleza kwamba ni kiwango gani kinahitajika, anaweza kununua kwa kiwango gani, pia ni msimu upi bei inakuwa nzuri, tofauti na wale ambapo unalima tu bila kuzingatia utafiti wa soko. Lakini anakuambia ukilima kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani kuna kuwepo na soko la uhakika. Kwa hiyo tulifanikiwa katika haya yafuatayo. Kwanza ni bei. Sisi wakati wa kufunga Chinese cabbage tunafunga kwenye boksi lenye linalochukua kilo 100. Kwa tunauza kwa shilingi 15,000 kwa hao madalali. Lakini baada ya kufanya utafiti tukaanza kuuza kwa shilingi 100,000. Kwa hiyo unaona jinsi madalali walivyokuwa wanatukandamiza. Pia tukapata kilimo cha mkataba kutoka Kariakoo kwamba kuanzia mwezi huu wa 6 tunaanza kulima kusia mbegu kwenye kitalu, alafu kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwakani Februari tunakuwa tunamuuzia. Tuko watu 30 kwenye kikundi. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuuza mazao yetu. Pia tulifanikiwa kujua ni washindani wetu. Tulipata washindani pia kutoka Lushoto, tukaainisha, kupitia wao tukajua pia tuna madhaifu fulani kwamba Chinese yetu kidogo ikienda pale Dar es Salaam ilikuwa inaharibika mapema kulingana na joto la pale.
Tukajua kwamba kwa tuna matatizo katika matumizi ya mbolea na madawa. So baada ya hapo tuliongea na watu wa Yara, walikuja kutupa namna ya matumizi sahihi ya mbolea na viuatilifu. Na hiyo imetokea tu juzi mwezi wa pili wiki ya tatu. Pia jambo jingine tuliojifunza kutoka kwenye huo utafiti wa soko ni vifungashio pia na usafirishaji, kwamba wakati mwingine tunatumia magari ambayo sio sahihi kwa kusafirisha bidhaa tunazozalisha. Kwa hiyo lazima ufanye utafiti ili ujue kwamba ni usafiri gani utakaotumia kusafirishia bidhaa zako. Kwa mfano tunatumia magari ambayo sio sahihi, hata wale wanaoendesha pia hawazingatii bidhaa walizobeba. Kwa hiyo unakuta bidhaa inaenda ikifika pale karibia imeshapoteza ubora 30%. Na kupitia hiyo tumeomba, kuna barua tumeandika, tumeomba gari maalum kwa ajili ya kusafirisha mazao yetu. Pia tumenufaika na mradi mwingine wa DADIP ambao watajenga kituo cha kuhifadhi mboga, yani kwa ajili ya kusindika ili tuweze kupata masoko zaidi. Pia kwenye utafiti wa soko, kwa mfano kuna mtu alielezea kwamba kwenye zile ekari 1000 Bakhresa ametoa nini? Ana oda ya passion. Usilime bila kumfuata Bakhresa, lazima umfuate akueleze ni kwamba anataka passion za aina gani. Kwa sababu unaweza kwenda kulima passion lakini akawa hazihitaji hizo. Kwa hiyo lazima akwambie nahitaji passion, ubora wake, kiwango, ndio utaingia wapi? Ndio utaingia shambani. Kwa kupitia hii slogan anzia sokoni, malizia shambani kwa kipato zaidi, sisi kama wakulima wa kikundi cha Nkwamala kutoka